Na ujambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Jikubali TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha J Sport ambacho kimejikita kukuletea taarifa za michezo na burudani. Hii ni Officer Tinginya version ya Miela, blandi kubwa so kitoto. Nyuma ya kamera ni mwanangu wa nguvu Fati Junior, na leo mtaa kwa mtatu kwa maeneo ya Tabata Kimanga tumekuja kupiga story na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Mr. Mwanya. Nadhani wengi tunamfahamu Mr. Mwanya katika masuala yake ya sanaa, anajishughulisha na masuala mbalimbali ya comedian. Pia ni mtu wa michezo, anafuatilia mipira sana mingi tu hapa ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo. Na timu yake kubwa kama unavyomuona, huwezi kujiuliza anashabikia timu gani hapa Tanzania. Yeye anashabikia Dar es Salaam Young Africa, wananchi wanajiita wazee wa sukari. Utaenda kumsikiliza mawili matatu kuhusiana na timu yake na kipi cha kusema kuhusiana na timu yake kwenye masuala ya ligi kuu NBC Premier League na ligi ya mabingwa barani Afrika, pia na yale mashindano ya TFF. Sina mengi ya ziada, tukamsikilize ana kipi cha kusema Mr. Mwanya. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Mbona umepoa mzee?
Hamna, nipo tu na amani tele na furaha, sina shida yoyote.
Na wengi tunakufahamu kwa jina la Mr. Mwanya. Mr. Mwanya imekaaje? Mr. Mwanya tufahamu kama ndo jina lako ambalo umepewa na familia au Mr. Mwanya ipo vipi?
Mr. Mwanya ni kwa sababu nina mwanya. Ni kama vile ambavyo uliwahi kusikia kuna msanii anaitwa Domo, ni kwa sababu ana limdomo likubwa. Sijui anaelewa vizuri. Labda kwenye mbuzi hapo ndo hatujajua kwa nini wengine walijiita akina mbuzi. Ila Mwanya ni kwa sababu nina mwanya. Kwa hiyo kujitofautisha kama brand name nikawa nimeona ni vema nikajiita Mr. Mwanya.
Na jina lako la halisi sasa ambalo unafahamika tukifa kwa faida ya watazamaji ambao
Jina la kwenye attendance, jina kamili kamili la kupewa na wazazi ni Good Luck. Mimi nafahamika kama Good Luck.
Good Luck Carlos, Good Luck. Yes. Na Tanzania imekuwa ya moto sana kwenye masuala ya sports, na tukizungumzia kwenye timu ya Dar es Salaam Young Africans, juzi tumeona kwamba kuna mambo mengi yametokea katika timu kuhusiana na issue ya Feisal Salum Fei Toto, na tumeona juzi kama siku mbili siku tatu hivi umetoa kitu cha maana tu kwenye akaunti zako mbalimbali, Instagram, ya TikTok, ya hii ni safari ya Yanga. Naomba nipigie kwanza ile kitu.
Kwenye safari ya Yanga tunaomba Fei asikose, kushoto kuna ugali, kulia sukari kama yote. Ujue Fei anachanganywa na maneno ya washakunanku, maneno ya wambea. Kesho kesho kutwa anashindwa kutambua kwamba Yanga, amini, hakuna mtu mkubwa mbele ya Yanga. Sio raisi, sio mjumbe, sio shabiki. Hakuna mtu ambaye atakuwa ni mkubwa kushinda brand name ya Yanga. Yanga ni timu ambayo imejengwa kwa muda mrefu. Hii ndio timu ya wananchi. Yani wananchi wenyewe ndio wenye dhamana na hii timu. Kwa hiyo linapokuja swala la maslahi binafsi, maneno binafsi ya mchezaji au ya mtu kuhusiana na klabu, basi klabu inakuwa ndio yenye maamuzi. Kesho kesho kutwa unajikuta unajuta kwa yale ambayo wewe umeyafanya dhidi ya klabu. Kwa hiyo Fei ifike pointi sasa aachane na tashwishwi za wanafiki za wambea, aangalie ana nafasi gani kwenye klabu. Kama kuna tofauti ndogo basi ni kukaa mezani, kurekebisha mikataba, yani hivyo katika namna nzuri. Lakini swala la kuchukua maneno kutoka sehemu fulani na kuyaweka moja kwa moja inakuwa haijakaa sawa. Kesho kesho kutwa ndipo hapo unapokuja kuona kupotea kwa mchezaji.
Na Feisal ametoka katika visiwa vya Zanzibar kuja bara huku kuja kutafuta maisha katika masuala ya soka, na timu yake ya kwanza ambayo imemtambulisha kwa ukubwa mpaka uliopo mpaka sasa ni Dar es Salaam Young Africans, na amehudumu kwa muda mrefu sana, na maslahi ambayo alikuwa analipa alikuwa anamtosha kwa wakati huo. Kwa sasa ameleta mgogoro kutokana na hayo maslahi. Wewe unachoshauri katika timu yako ni kipi wakifanya ili kumweka sawa Feisal?
Swala lililopo ni mkataba. Tutaongea maneno mengi sana, lakini ni lazima turejelee mkataba. Mkataba ndio unaofunga, mkataba ndio wenye kutoa taswira halisi ya mwenendo wa mchezaji fulani dhidi ya timu fulani. Sawa, kuna ile performance, kuna ile inatokea unamsajili mtu katika namna ya udogo wake and then anafanya performance kubwa, kesho kesho kutwa thamani ya kile ambacho alikisaini na thamani ya kile ambacho anakiperform vikapishana, na mkataba unasema kwamba alipwe hivi ndani ya miaka let's say 10 au 20. Ndugu yangu, Ukifanya performance kubwa, hata kama ni ya level ya Cristiano, hata kama ni ya level ya Lionel Messi, kama mkataba wako umesema ulipwe shilingi 6,000 ndani ya miaka 20, utalipwa shilingi 6,000 ndani ya miaka 20. Ni busara ya kwako wewe na klabu, ndipo hapo itakapoona kwamba yes, tuna kila sababu ya kukupa wewe amini kiasi cha juu yake zaidi ya kile ambacho tulikubaliana. Nisikilize, sio haki ya mchezaji, ni busara, huruma, upendo wa klabu dhidi ya mchezaji, kwamba hapana, ulichokifanya ni zaidi ya vile ambavyo tulikubaliana. Hem, ngoja tukuongeze. Ujue hata katika maisha ya kawaida kuna wafanyakazi wanakubali kufanya kazi kwa 150,000 let's say ndani ya mwezi mzima, lakini kazi ambazo anakuja kuzifanya mfanyakazi ni vile ambavyo bosi hakutaraji. Kwa mwisho wa siku bosi sio kuongeza mshahara, kwa sababu mkataba ndio wenye kuzungumza mshahara. Bosi anaamua akupe zawadi, ndio unaposikia kwamba mfanyakazi fulani amepewa gari na bosi. Ni zaidi ya furaha, ni zaidi ya upendo wa bosi kwa mfanyakazi. Kwa hiyo ni hekima, ni busara. Mkataba ndio unaofunga, mkataba ndio wenye kuzungumza kweli.
Na 222 223 ya moto sana katika ligi kuu yetu ya hapa Tanzania. Naizungumzia NBC Premier League na imekuwa ya moto kweli kweli, tukizungumzia ushindani ambao unaonyeshwa na vilabu hivi vikubwa hapa Tanzania, tukizungumzia Simba, Yanga na Azam. Pia kuna timu kama Singida Big Star, umeona, na timu zingine zimeonyesha changamoto kubwa sana kwenye ligi kuu. Na Yanga mmeongoza na mnaongoza kwa alama 8 dhidi ya mpinzani anayekufuatilia, tukizungumzia Simba, na uhakika wa ubingwa au nafasi ya ubingwa unaiona?
Nafasi ya ubingwa ni 100%, sio tu kwenye msimu huu. Tuna misimu 30 mbele ya kuchukua ubingwa mfululizo. Yanga imejengwa muda na nyakati, Yanga inapata matokeo kwa tabu. Muda na nyakati Yanga tunadhihakiwa, ule ndo ulikopo muda wa sisi kufanya marekebisho, kizungu tunasema transition period. Kwa hiyo watu walikopo hawaelewi, lakini ule ni muda ambao sisi tulikuwa tunatumia kuboresha. Maboresho ambayo yamefanyika basi yana kila sababu ya kupata mafanikio ndani ya miaka isiyopungua 30. Yanga inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu FA kwa miaka 30 mfululizo. Haya maneno naomba yabaki hivyo na yaishi hivyo. Yanga imejengwa sana sana, sio kuanzia mchezaji mmoja mmoja, sio kuanzia uongozi, sio kuanzia malazi, the way wachezaji wanaishi, wanakula, wanalala. Yanga imetengenezwa kikamilifu. Kwa hiyo tofauti ya pointi 8 sisi tunaona kama ni chache, na nafikiri inaenda kuongezeka kwenye michezo inayofuata. Yanga haiwezi kapoteza. Hakuna. Yaani Yanga itafungwa na nani? Mtu ongee tu, Yanga itafungwa na nani? Kolo hamna lolote, Kolo ana migogoro. Kaja akachukua kocha tuji kutoka Brazil ndani ndani huko mlima matikiti maji, wanapagawa pagawa tu wenyewe. Haifungwi Yanga na mtu yoyote, haifungwi na mtu yoyote. Kwa hiyo swala la ubingwa, ukiniuliza swala la ubingwa ni kunikosea, kwa sababu unaniuliza swali ambalo tayari lina majibu, tena majibu ambayo yako wazi kabisa.
Na wapinzani wenu wamechukua NBC Premier League mara 4 mfululizo. Tunaizungumzia Simba, ambapo Simba inachukua ubingwa, nyinyi mlikuwa mna matatizo kidogo, migogoro migogoro ambayo ilikuwa mingi katika klabu, na viongozi walipambana kuiweka sawa klabu ili iendelee vizuri na mwendelezo bora ambao hapo sasa unaonekana mpaka kwa sasa. Dar es Salaam Young Africans inafanya vizuri, ina uwezo wa kushinda mechi za away, ligi ya mabingwa barani Afrika, shirikisho na mashindano mengine mbalimbali. Tumeweza kuona Dar es Salaam Young Africans inafanya vizuri. Pia wapinzani wenu nao waliongea, walisema kwamba tuna uwezo wa kuchukua ligi kuu zaidi ya mara 50 kutokana na ubora waliokuwa nao hapo mwanzo na kombe walizochukua mara 4. Imegeuka, imekuja kwa upande wako. Yaani Flamme wapokonya imekuja upande wenu. Mmechukua mara ya kwanza, hii ya pili mfululizo kama mtachukua ubingwa wa ligi kuu. Na unasema zaidi ya mara 30 mbele. Imani inatoka wapi? Kwa sababu wa kwanza nao walisema hivyo hivyo, afu ikaja ikapinduka. Mimi nataka nione imani yako wewe ambayo umejihakikishia kuchukua mara nyingi.
Nisikize vizuri. Kuna techniques sawa, kuna mipango, kuna mikakati. Yeye alivyokuwa anachukua na alivyokuwa anajiongelesha vile sawa, kuna Watanzania walikopo wanawaelewa wale, lakini sisi ndo tunaowajua makolo.
Sisi mambo ambayo wanayaongea sisi tunayajua, janja janja ambazo wanazifanya sisi tunazijua, na ndio maana wana uwezo wa kuongea chochote. Waliongea habari za uwanja wa Bunju, lakini mpaka leo ni hamna kitu. Waliongea habari za bilioni 20 ni hola. Waliongea habari za kumsajili Mayele kutuchukulia, hamna kitu. Wameongea hata juzi habari za kumchukua Fei, hamna kitu na hawawezi. Kwa hiyo wao wanafikirigi wao uongo ndio unawasaidia. Kwa hiyo sisi binafsi kitu ambacho sisi tuliona udhaifu ambao sisi tunao, sisi tumefanyia marekebisho. Tukianzia kwenye ngazi ya usemaji, tuliona kabisa Haji ana influence, na tukaona kabisa Haji kule hamna lolipata, na tukaona pia Haji mapambano anayoyafanya nje ni mapambano makubwa na alikuwa yanatuathiri kwa namna moja ama nyingine. Tukaamua kumchukua Haji. Though amekutana na shuruba kidogo na TFF, ila na yenyewe itakaa sawa, lakini bado ni mtendaji katika timu yetu na bado anafanya poa kwenye mambo ya social medias. Lakini pia kwenye wachezaji, amini kuanzia goalkeeper, kuanzia backline, kuanzia amini viungo mpaka washambuliaji waliopo nje wana uwezo wa kuchezeshwa na wakachukua ubingwa wa michuano yoyote hata kombe la dunia. Yaani waliopo nje. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu kuna muda mpaka mwenyewe mtu unaona aibu kwamba hii Farid Mussa yuko benchi. Na wakati kule waliopo ndani, kwa mfano kama kina Kibu Denis, yani hamna kitu. Ndio wanaowategemea, yani hao ndo kabisa ni ndio wanaowategemea yani, lakini utacheka, yani utacheka kabisa. Ni mambo ya kusikitisha, kikosi cha ovyo kabisa ndio unakuta wao wanakitegemea. Lakini sisi tuna kikosi ambacho ni imara sana. Tumetumia gharama kubwa, tumetumia pesa nyingi sana. Nikizungumzia hata mwalimu wetu wa viungo. Mwalimu wetu wa viungo ukisema uiweke thamani yake ni zaidi ya kocha wao. Mwalimu wetu wa viungo, yani yule ni wa kufanya tu misuli ikae tu sawa. Ana thamani kubwa kulikoni mchezaji yoyote pale Simba, ana thamani kubwa kulikoni hata kocha wao. Kwa hiyo Yanga imejengwa. Alafu pia tukija kwenye swala la pesa, sisi pesa yetu ni ya moja kwa moja. Vyanzo vyetu vya pesa vinajulikana. Yani Yanga ni timu tajiri, sio tu Tanzania. Nafikiri kwa bara la Afrika tupo katika nafasi 3 za juu katika vilabu tajiri. Kwa hiyo Makolo